Naenda kutuonyesha ni surprise ambayo aliniambia mwanangu Maka, hem tulia leo nataka nijie na ujio wangu mpya kabisa. Sasa sijui ni nini leo Tajiri Chui ametuandalia, hem tuone. Tukae pamoja tuone kitu gani ambacho leo Tajiri Chui ametuandalia hapa. Mambo vipi ndugu yangu?
Washari Maka.
Mzima kabisa.
Good eh? Fresh mwana.
Bwana umeniambia leo ndugu yangu na surprise kubwa sana.
Mwambie sogeze mic.
Nini leo umetuandalia ndugu yangu? Bwana wewe ni mtu wa vitu vyako exclusive kabisa.
Sogeza mic, sogeza mic. Msogezee mic.
Bwana, kwanza safari yangu nilienda Nigeria, sharudi. Baada ya kwenda Nigeria, kuna vitu ambavyo naweza kutengeneza kwa ajili ya meno yangu. Kuna meno ambayo ni unajua watu wananunua meno ya dhahabu. Sasa meno ambayo nimenunua mimi ni tofauti na kwao. Shera vizuri, ndio natembea nayo. Si uliyaona hayo?
Sia.
Mwana bwana.
Eh bwana, okay.
Hata ndo meno ambayo nimenunua bei kubwa kuliko hata meno ya si ya dhahabu si ya nini. Hawezi kufika hapo.
Ni kama milioni ngapi?
Meno of course nimegharimikia kama milioni 700 na point kidogo.
Eh bwana.
Amini. Rolls Royce ya Diamond. Yeah.
Gari ya Diamond unao mdomoni hapa.
Ninao mdomoni hapo.
Hatari sana. Na labda tunataka tujue sababu hiyo kupeleka Nigeria ni kufuata meno au kulikuwa na vitu vingine behind ambavyo sisi hatukufahamu?
Yeah, of course kuna biashara zingine nilikuwa nazifanya, nilikuwa nazifuatilia fuatilia kule. Na pia lakini jambo kubwa ambalo lilinipeleka kule ni kwa ajili ya meno, kwa sababu meno huyapati sehemu yoyote ile. Lazima Nigeria kuna sehemu moja kuna wataalamu fulani ambao wanashughulikia haya meno. Yeah.
Sawa, unawaambia nini sasa wale ambao wanalingishia meno yao? Wewe umeshaweka milioni 700 mdomoni.
Hao ambao wana meno yao ya dhahabu si ya nini ya nini, basi haya meno yangu haya.
Yeah.
Haya sasa hivi haya.
Yeah.
Haya mwanangu ndo meno ambayo nadhani hakuna meno ambayo atafikia gharama. Si Burna Boy, si nani, hakuna msanii yoyote. Kwanza hapa Tanzania hakuna mtu mwenye meno kama haya.
Sure.
Tuseme Afrika nzima. Sijajua Ulaya kule. Yeah.
Na tumeona meno yako yamekuwa tofauti kidogo, ni kama meno mawili ndio makubwa, ni kama meno ya simba au tunaona ya chui. Kwa sababu jina lako ni Leopard, ukaamua na wewe uweke meno mawili tu mdomoni mwako.
Yeah, kwa sababu ni mnyama, nikasema kutokana na nilivyomuelekeza yule mtengenezaji wa meno. Shara vizuri. Nikamwambia jina langu, akasema Tajiri Chui. In English nikamwambia Leopard. Hao Leopard ndio akanidesignia namna hii. Yaani madini ambayo ni madini ya hatari. Hatari sana.
Sawa, tumeona mara nyingi sana umekuwa na vitu tofauti tofauti. Lengo kubwa la Tajiri Chui, huenda kuna watu hawakuelewi. Hebu waeleze kwamba lengo kubwa la wewe kufanya haya yote ni nini? Tunaona unatoa misaada, tunaona unafanya vitu vikubwa tofauti kabisa. Lengo kubwa la Tajiri Chui amelenga ni nini?
Lengo langu ni unajua kuna watu ambao wapo nyuma yetu wanatutazama pia, na wao wanatamani kuwa watu wakubwa kama sisi, wanatamani kuimba kama sisi. Kwa vitu ambavyo tunavifanya hivi na imani na uhakika kwamba baadaye kuna vijana lazima watajitokeza watafanya kama ninavyofanya sasa hivi. Kwa hiyo lengo ni kubwa, ni kwamba sisi ni vioo vya jamii. Kazi yetu ni kuburudisha watu, kuwafurahisha watu. Mtu anapounga bando lake anahakikisha kwamba hilo bando lake linatumika kweli kweli, watoto wanafurahi, wazee, yani kila rika linafurahi. Yeah. Unaona meno haya? Kila rika ataipenda, kuanzia mtoto mkubwa. Hii ndio design ya meno ambayo lazima watu wafanye. Lazima create vitu ambavyo vinafanya kila muda watu wa kuangalia.
Kwa kuangalia.
Anapotumia bando lake alitumia kiufasaha zaidi.
Yeah.
Umeelewa?
Yeah.
Yeah.
Sawa, la kumalizia, tumeona sasa hivi umekuwa ni msimu wako mzuri sana. Umetambulisha Range. Range imekuwa gari gumzo kabisa mjini kwamba bwana Tajiri Chui anafutia dola na vitu vingi watu wamezungumza. Tumeona umepasua simu, sasa hivi umetuletea meno. Ndugu yangu, umekuwa kila siku una mambo mapya. Hebu tuambie haya mambo mapya unayapata wapi bana?
Unajua mimi bwana sijajua ni nini au ni ujuzi gani ambao umenikuta kwa maisha yangu. Nimekuwa ni mtu ambao creative na create idea. Kila idea nayo create lazima iende. Alafu kama jambo la gari sio idea ya create, mimi huwa na create na ninafanya. Nilikuwa na idea ya kutengeneza ya kununua Range. Nime create hiyo idea nikasema ngoja nifanye kazi, nikanunua Range. Nimekuja na idea sasa hivi ya meno. Nikasema ngoja meno nitengeneze, ninunue meno. Nimefanya juu chini, nimetumia gharama zangu kwenda Nigeria na kurudi ili nirudi na meno haya. Nimerudi nayo. Kila kitu. Kwa hiyo ndio maana watu wamekuwa wakifurahi kunifuatilia mimi na wanaenjoy, kwa sababu nimekuwa ni mtu wa idea nyingi. Na hizo idea huwa naahidi kitu na nakitimiza. Nikiahidi mtu kumsaidia, namsaidia kweli kweli. Ya, sina kama yale maneno mbamba. Yeah.
TikTok unakokoma huko ndugu yangu.
TikTok ndio sehemu ambayo nimeanzia kujulikana. Kuna watu ambao, baadhi ya watu ambao tunaweza kusema wengi hawakunijua vizuri. Naona sasa hivi hata Instagram nimeiteka kidogo. Watu wengi walikuwa wananijua kupitia TikTok.
Instagram wengi nilikuwa sina mafans Instagram. Cha kushangaza sasa hivi mpaka sasa hivi tuna followers Instagram watu tuseme fans 700,000. Fans 700,000 tunaenda milioni sasa hivi. Ya, kwa hiyo watu ni jambo fulani ambao wamekuwa wakinifuatilia. Wametoka TikTok pia wamekuja Instagram. Na baadhi ya fans nimeongeza kutoka YouTube wamekuja Instagram. Kwa hiyo page zote wananifuatilia Tajiri Chui kila sehemu ili waweze kuenjoy, waweze kufurahia, waweze kuona updates nini kinachoendelea kwa Tajiri Chui. Kwa sababu wasanii wa namna hii Tanzania kwanza ni wachache ambao wanafanya watu wachangamke, wa enjoy, wa fly, ni wachache sana. Yeah.
Kumekuwa na matukio Tajiri Chui ambayo yanaendelea duniani kwa wasanii kama wewe ambao wako kwenye lebo na wengine wanatoka kwenye hizo lebo na wakifanyiwa vitu tofauti kabisa. Umeona kuna msanii kutoka Nigeria pale.
Nataka nifanye
Okay. Tumeona kuna msanii kutoka Nigeria ambayo tusiweke sana hilo, lakini tunaona kwamba sasa hivi kumekuwa na uhasama baina ya wasanii kwa wasanii, meneja kwa wasanii, kufanyiana mambo mabaya kabisa mpaka wengine kuuana. Ukiwa kama mtu mwenye hela, una neno gani la kuizungumzia hili?
Wasamu wanakuja pale kwamba unajua wasanii siku zote tuseme hakuna mtu ambaye anapenda kuzidiwa na mtu mwingine. Ushaelewa? Kwa kikubwa tu cha kuwashauri watu bwana, ukizidiwa, umeona kama mimi hapa nimewazidi baadhi ya wasanii wengi sana. Kuna baadhi ya wasanii nimewazidi kwenye platform, tuseme kwenye YouTube, kwenye Instagram followers, mafansi wengi, kwenye TikTok na mafansi wengi. Kwa hiyo mimi mwenyewe najua na maadui wengi sana. Kuna watu wengi ambao wananichukia, lakini kikubwa ni kwamba unapokuwa mtu ambaye unapambana kwa maisha yako, mtafutaji wa aina yote, haijalishi ni msanii au mtu unafanya biashara gani. Mwanangu mpambanaji, ukizidiwa kubali matokeo. Sio, naelewa, kubali matokeo. Kwa hiyo tujifunze kukubali matokeo, ndugu wasanii, ndugu wafanya biashara. Hata mimi mtu akinizidi, mimi mtu yoyote akinizidi, haijalishi si kuimba, si creative, si nini, si mafansi. Kwa sipendi kuchukia, napenda kujifunza kupitia yeye. Kwa hiyo ninachotaka kuwashauri tu ndugu zangu, sisi wote ni wamoja. Ukimwona mwenzako amekuzidi, ana creative kubwa, jifunze kupitia yeye. Kwa hiyo ndio ushauri wangu mkubwa.
Neno la kuaga basi mashabiki zako.
Wana mashabiki zangu, tuendelee kuenjoy, TAJIRI CHUI ni mmoja tu hapa duniani. Hilo ni jina pekee dunia nzima. Ya, na ni kijana pekee ambaye anafanya vizuri. Huu ni msimu wangu na hiki ni kipindi changu. Mwendo wa kuwaka, wa kupendeza. Kwa hiyo kama wewe unataka kuenjoy, kufurahi, kusikiliza muziki mzuri pia, hebu mfuatie Tajiri Chui utaenjoy. Hautapoa, hatupoi, hatulali, hatuboi. Yeah.